Gani mtazamaji, popote ulipo, karibu sana. Hapa ni dimba la Uhuru, shamba la bibi. Serengeti Women's Premier League imeendelea tena hapa, Simba Queens dhidi ya Fountain Gate na Simba kuondoka na ushindi wa goli 2-1. Ilikuwa ni mechi ya kike kweli kweli, mechi ngumu. Fountain dhidi ya Simba haikuwahi kuwa mechi rahisi hata siku moja. Niko hapa na meneja wa klabu ya Simba Queens ambaye ndiyo mpangaji wa kila jambo ndani ya klabu hii. Kila kitu lazima kiwe kina meneja na kila kitengo lazima kiwe kina meneja wake. So unajua hata katika kitengo cha habari yupo pia meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali. Huyu ni Suleiman Makanya, niko naye hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na ligi hii ya Serengeti Women's Premier League, lakini pia mambo mbalimbali yanaendelea ndani ya klabu ya Simba Queens. Kwa nini klabu ya Simba Queens inakuwa bora, lakini pia imewapita mbali kwa level ni kama mbingu na ardhi na timu nyingine za hapa nyumbani Tanzania. Huyu hapa, ngoja tuzungumze naye. Mimi naitwa Dos Santos Samis JR, mpema mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Usiniache. Mwalimu, habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Maisha yanaendaje?
Nashukuru Mungu ni.
Safari.
Safari tuko vizuri.
Sawa mwalimu, nataka tuanzie na nukta ya mechi ya kwanza ya ligi baada ya ule mchezo ambao mlicheza pale Bunju. Hem, tuambie tofauti ya ligi ulionaje kama meneja wa klabu?
Kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kila msimu ligi imekuwa na mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko ya msimu ni tofauti na ligi ya mwaka jana. Ligi ya msimu unaona ina mabadiliko makubwa sana. Ushindani umekuwa mkubwa na ndio maana umeona hata timu zinakutana, ushindi unakuwa ni mwembamba, ushindi wa goli 1, goli 2. Kwa hiyo ni tafasiri kwamba ligi yetu inaendelea kuwa ligi bora. Kwa hiyo ni kuwashukuru TFF, kuwashukuru vilabu wanaoongoza hizi timu. Kwa hiyo wanafanikisha, ni ndio maana unaona hata ligi leo inakuwa na ushindani. Maana leo unakuta tumezoea unakutana labda Simba Queen na Yanga Princess, ushindi unakuwa goli 4, goli 5, lakini msimu huu umeona imekuwa tofauti. Umeona tumekutana na Fountain, misimu yetu tumekuwa tukiwafunga goli 3 4, lakini leo umeona imekuwa ushindi wa 2-1, lakini imekuwa ni ushindi wa taabu mpaka dakika, yani mpaka inaelekea dakika 90 huwezi kujua kwamba nani anashinda mechi hii. Kwa hiyo yote inaonyesha kwamba mpira umebadilika na mpira umekuwa na ushindani.
Meneja A, tuanzie na hamasa ambayo inapatikana ndani ya ligi ya wanawake. Hamasa ipoje ukilinganisha na msimu uliopita? Watu wameonekana kuwa wengi msimu huu. Nini pengine ambacho mnajivunia lakini mmekipenda ndani ya msimu huu?
Nadhani hamasa msimu huu imeongezeka. Nadhani inaweza ikawa imeongezeka kutokana labda na ushindani uliopo, kwa sababu ukiona Yanga Princess wamesajili, wana timu nzuri, Fountain wamesajili, wana timu nzuri, Simba Queen wana timu nzuri, lakini pia inachagizwa na mafanikio yetu tuliyopata kwenda CAF. Tukalifika CAF tumepata mafanikio ya kucheza mpaka nusu finali. Kwa hiyo ni moja watu wanakuwa wanaifuatilia ligi, sio Tanzania tu. Sasa hivi ligi yetu imekuwa ikifuatiliwa na nchi nyingi tofauti tofauti nje ya nchi wakiwa wakifuatilia, lakini bahati nzuri tumepata bahati, kuna hizi TV online zinakuwa zinaonyesha mechi zetu. Kwa hiyo walioko nje ya mipaka wanakuwa wanapata fursa kuangalia mpira. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Ukiangalia meneja, Simba kama imeonekana imejijengea daraja lake hivi ukitofautisha na klabu nyingine, hii inasababishwa na nini kama meneja wa timu ya Simba Queens?
Nadhani daraja linakuja kutokana na mafanikio, kwa sababu ukifuatilia mafanikio tulionayo ni tofauti kabisa na mafanikio ya vilabu vingine, kwa sababu ukiangalia kwamba tumekuwa mabingwa mara 3 mfululizo, tumekuwa mabingwa CECAFA, tumeenda CAF, tumefanya vizuri. Kwa hiyo ni moja tu kuonyesha kwamba sisi tuko daraja tofauti, lakini daraja tofauti sio kigezo cha kubweteka, kwa sababu unapokuwa kwenye level ya tofauti na wenzako lazima uendelee kumaintain na uheshimu wale wanaokufuata nyuma, kwa sababu unaweza ukabweteka leo na kesho wale walioko nyuma wakaja wakakushusha ghafla. Kwa hiyo lazima uheshimu wale walioko chini yako na uendelee kumaintain performance yako.
Simba inajivunia nini baada ya ujio wa kocha mpya ambaye amewafikisha katika hatua nzuri katika ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake, lakini pia anaendelea kufanya vizuri katika ligi ya hapa nyumbani?
Nadhani kujivunia ni kwamba kila msimu Simba inakuwa na target zake, lakini pia kumleta mwalimu Simba ilikuwa na target zake, ndio maana akamleta mwalimu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba mwalimu anapokuwa amekuja, anakuja kuongeza kitu kingine kipya, ni kutoa pale tulipokuwa kutupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo inawezekana mwalimu ataenda naye itafika sehemu itaonekana labda naye kafika mwisho, atakuja mwingine kutupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo kikubwa kwa sasa hivi tuna enjoy, wachezaji wanafurahi, but wanamsikiliza mwalimu, anawapa mafundisho. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Ubora wa kikosi cha Simba ndani ya msimu huu, tuitegemee Simba ikifanya nini hapa Serengeti Women's Premier League, lakini pia katika michuano ya ligi ya mabingwa endapo mtapata nafasi?
Nadhani target ya Simba, tuongelee Simba, target ya viongozi wa Simba ni kuhakikisha kwamba Simba Queen wanakuwa mabingwa tena msimu huu, ili twende CECAFA tukashindane, baadaye twende CAF. Kwa hiyo ndo malengo ya Simba ni haya.
Je, kuna mchezaji yoyote ambaye mnamhitaji katika dirisha hili dogo?
Kwa sababu unajua timu kufanya vizuri sio kama haina mapungufu. Timu inaweza ikawa bingwa hata mara tatu mara nne, lakini mapungufu akawepo. Kwa hiyo nadhani kabla dirisha lijafungwa kuna lolote itatokea hapa katikati. Kwa hiyo maana sio kwamba labda timu yetu kufanya vizuri ndio hatuna mapungufu. Mapungufu tunayo, na lazima kabla dirisha lijafungwa mtasikia tu, mtapata taarifa.
Meneja, tupe dondoo yako kama kautabiri fulani hivi. Unamwona Opa Clement akichukua kiatu cha dhahabu?
Opa Clement ni mchezaji mzuri, lakini sasa ukilinganisha na ligi ilivyo na ushindani, kwa sasa hivi ni mapema sana kuweza kutabiri kwamba Opa anaweza kuwa mfungaji bora, lakini target na malengo yetu au na maombi yetu ni kuhakikisha kwamba Opa awe mfungaji bora. Lakini sasa kila unapomwomba Mungu na mwenzako anamwomba Mungu, kwa hiyo yote kwa yote ni kumwombea Mungu aendelee kuwa fiti, aendelee aepuke na injury. Inawezekana Mungu anaweza akajalia akawa mfungaji bora, lakini kwa sasa hivi kusema kwamba Opa atakuwa mfungaji bora bado ni mapema.
Watu wanajiuliza Feti Densa yuko wapi? Hebu tueleze leo Feti Densa yuko wapi?
Feti Densa yupo, ni mchezaji wa Simba, alikuwa na injury yake ambayo kwamba alienda kwa daktari akawa amempa wiki 2, lakini hii ndio wiki ya mwisho. Kwa hiyo mchezo unaofuatia Densa ataanza kuonekana uwanjani.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba Queens hapa nchini Tanzania, Afrika na ulimwengu kwa ujumla.
Nadhani neno la mwisho kwa mashabiki wa mpira wa wanawake Tanzania na nje ya mipaka, kikubwa tu waendelee kutusupport, waendelee kuja viwanjani kwa sababu umeona mpira umebadilika. Wanapokuwa wanajitokeza wao uwanjani, kuna wapa wachezaji hamasa ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri kwa wao.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Yes, huyo ni meneja wa klabu ya Simba Queens akizungumza mengi kweli kweli, lakini kubwa akizungumza suala la Feti Isa ama Fatuma Isa Maonyo, Feti Densa, na nikwambia kwamba Simba Queens wamepoteza mchezo mmoja tu pale katika dimba la Bunju. Imefanyika hivyo kwa mara ya kwanza. Simba hakuwahi kupoteza katika ardhi yake ya nyumbani pale Bunju Complex, lakini msimu huu wameanza hivyo bahati mbaya. Meneja Suleiman Makanya ameeleza mengi, lakini kubwa zaidi wameshikilia rekodi. Wanasema wanahitaji kuweza kurudisha kombe. Msimu uliopita wamefanya hivyo, lakini pia wanahitaji kuweza kufanya makubwa katika ligi kuu soka ya wanawake huko wanapokwenda. Mwaka uliopita walifanya pale nchini Morocco na Simba wakafanya makubwa kweli kweli, watu hawakutegemea na ameweza kufanya makubwa. Kikubwa zaidi Opa Clement, mshambuliaji na kapteni wa klabu ya Simba Queens, ana goli 4, ndiyo kinara wa mabao kwenye ligi ya wanawake. Na nikwambia kwamba Simba inajidhatiti hivi sasa, kuna dirisha dogo la usajili, pengine tuone wakifanya makubwa. Hii ni Simba Fans TV, mimi ni Khamis JR Mpema mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma kamera. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.